Sema Bwana.
Bwana,
Kufanya nini?
Yesu, nakushukuru.
Unajua nini wewe?
Wengine sijui.
Bwana.
Nimejua umenitendea.
Umenitendea. Sema hiyo imeenda, hiyo imeenda. Hiyo imeenda, imeenda hiyo. Ikienda imeenda. Tena imeendea milimani. Exodus chapter 3. Imeendea huko juu huko.
Amen.
God has a reason for every season, for every time, and for everything. Imeenda hiyo. Ambia jirani imeenda. Fanya hesabu tena, mwambie imeenda. Imeenda hiyo.
Amen.
Where's Dome? Imeenda hiyo. Imeenda. Baba imeenda. Kazi ndio hiyo sasa. Tarehe nitawaambia, sawa?
Hallelujah.
Nitawaambia tarehe. Siri iko ndani ya moyo wa Mungu. Kama ulikuwa unafanya hesabu yako hapa, weka X. Hiyo imeenda. Tena imeendea Exodus chapter 3.
Hey.
Bwana umeinuliwa katika sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Just move somewhere there.
Songa mahali pale.
The two of you just kneel somewhere there.
Ninyi wawili pigeni magoti pale.
Mine is to pray, to elevate, and to leave the rest for God.
Yangu ni kuomba, kuinua na kuacha mengine kwa Mungu.
The date I will give you. I'll give you the date later on.
Na nitawapa tarehe baadaye.
These are some of the things that are mysterious.
Hizi ni vitu ambavyo ni vya ajabu.
I have had a long journey with Eric
Nimekuwa na safari ndefu na Eric
in consultation and prayer.
katika maombi na pia
A very committed young man in ministry.
kijana ambaye amejitolea zaidi katika huduma.
Sings from his heart
Kutoka moyoni mwake anaimba bila kulalamika
without complaining and without anything attached to anything that he's doing.
na bila kitu chochote ambacho kimeunganika nacho.
A young man whose heart is in worshiping God.
Mtu ambaye moyo wake uko kwa kumwabudu Mungu.
I have known Eric as long as I was in ministry.
Nimemjua Eric kama jinsi alivyokuwa mchanga nilipokuwa katika huduma.
He grew up in this altar.
Amekuzwa katika madhabahu haya.
He danced in this Sunday school here.
Alicheza katika Sunday school hii.
And now that he's over 40,
Na kwa sababu sasa hivi ako zaidi ya 40.
don't mean his age is 40. I don't mean his age is 40.
Sikumaanisha kwamba miaka yake imefika 40.
But when Moses became a man,
Lakini wakati Musa alikuwa mtu mzima,
there is a time you reach that God gives you the right ministry for that time.
kuna wakati unafika ambao Mungu anakupa huduma ambao unastahili kwa wakati ule.
And marriage is just ministry.
Ndoa tu ni huduma.
Everything belongs to God there.
Kila kitu ni ya Mungu pale.
I've said God formed you, and He makes everything around you
Nisema Mungu alikuumba na anafanya kila kitu kando yako kwa siku hii.
for this day. I have shared tears with Eric, crying when he's telling me about what he's going through.
Nimeshiriki machozi na Eric akiniambia kile ambacho anapitia.
What God is doing now will surprise so many people.
Kile ambacho Mungu atafanya sasa kitashangaza wengi wengi.
So many people. Some who hated this will go and kill themselves.
Wale ambao walichukia hii watendo wajue.
One, those who didn't imagine this could happen, they will go back to the drawing board.
Wale ambao hakudhani itatendeka watarudi katika mwanzo tena.
They will begin to speak things that we don't know.
Wataanza kuzungumza kile ambacho hatujui.
Some people must go to their notes again and read.
Wengine lazima warudi katika maandishi yao wasome tena.
Because this one is too late for you.
Kwa sababu hii ni imechelewa kwa ajili yako.
I'm saying it is too late for the devil to touch.
Nasema imechelewa shetani kugusa.
Too late for the devil to touch.
Shetani amechelewa kugusa.
We as a church, we are going to stand with him,
Kama kanisa tunaenda kusimama naye Kwa maombi.
both in prayer Because you can remember how many times he has stood with you.
Unaweza kumbuka ni mara ngapi amesimama nawe.
You may not know him in person.
Unaweza kosa kumjua kibinafsi.
But the intercession Eric does here and the worship and commitment to what we are doing in church.
Lakini maombi na jinsi ambavyo anajitolea katika kuimba na kutenda hapa kanisani.
Some of the young men whom I know today,
Kati ya vijana najua leo,
who gave their sacrifices when we are doing this building here,
ambao walitoa dhabihu zao wakati tulikuwa tunafanya ujenzi hapa,
came to the office and gave all that he had kept somewhere.
alikuja ofisini akatoa yote ambayo alikuwa ameweka mahali.
He told me, "Dad, I need your God."
Akaniambia, Mungu Baba, nahitaji Mungu wako.
God, I challenge you.
Inakuwaje changamoto?
He has made his choice.
Amefanya chaguo lake baada ya maombi na kungoja.
After prayer and waiting. Mine is to pray.
Yangu ni kuomba.
Then you, God, do what I can't do.
Na wewe Mungu, tenda kile ambacho siwezi tenda.
Fight his enemies.
Pigana na adui hawa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Father, we pray for this journey that is beginning today.
Baba, tunaomba kwa safari hii ambayo inaanza leo,
I'm making it public because already it is in your hands.
na ifanye julikane, kwa sababu iko tayari mkononi mwako.
Nothing and no one will stop this.
Hakuna kitu ama yeyote tazuia hili.
Bring peace in their journey.
Leta amani katika safari yao, wape kile ambacho wanahitaji, kwa kuwa uliwaumba na uliwaita kwa kazi spesheli.
Give them what they need. For you formed them and you called them for a special work. We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Every time in you are mysterious.
Kila wakati wewe ni wa ajabu,
You show us what we didn't even expect.
unatuonyesha kile ambacho tukutarajia hata.
Who knew this man could stand and say, "I am ready, God"?
Nani alijua mtu huyu anaweza simama na aseme niko tayari?
And who knew these are the ones you could bring together?
Na nani alijua huyu ndio hao ndio ambao unaweza leta pamoja?
Let your will be done because you alone is God.
Wacha mapenzi yako tendeke, maana wewe peke yako ni Mungu.
Somebody lift up your hands towards them.
Mtu anyoshe mkono wako
As many are of those hands
kama jinsi ilivyo mingi mikono hiyo ikiinuliwa kuelekea,
lifted towards you are the blessings God will give you in the journey of this preparation.
ni baraka ambayo Mungu atawapa katika safari ya maandalizi haya.
We commit ourselves as servants of God, as children of this altar.
Tunajitoa kama watumishi wa Mungu, kama watoto wa madhabahu haya, tutasimama nawe.
We shall support you. We shall not speak anything against anything.
Hatutazungumza chochote kinyume na Eric.
We shall align up ourselves to the will of God in your life.
Tutajiweka katika safari, katika mapenzi ya Mungu maishani mwenu.
We thank you. You have ministered to us for a very long time.
Tunakushukuru umetuhudumia kwa muda mrefu,
As long as you are a young child,
kama wewe ulivyokuwa mdogo, uko hapa bado unahudumu na kuabudu Mungu.
you have stayed here ministering and worshiping God. Town Hall knows you.
Town Hall na kujua,
Behind Aziz Hotel knows you.
nyuma ya sisi na kujua,
Of our office in Petresha knows you.
afisi yetu Petreshe na kujua, Kipkaren pia na kujua.
And Kipkaren knows you today. My God bless this young man.
Wacha Mungu abariki kijana huyu,
Cause him to enjoy the journey that is beginning today.
mfanye afurahie safari ambayo anaanza leo.
Put finances in their hands.
Weka fedha mkononi mwao, leta watu kusimama na wao, hata wakati watarajii kitu.
Bring people to support them. Even when they don't expect anything. You who knows what we didn't know, accomplish this good work in Jesus' name.
Wewe ambao unajua kile ambacho tukujua, timiza kazi njema kwa jina la Yesu.
And the church said, "Amen."
Wacha kanisa.